Moja, mbili, kuna tabu. Moja, mbili, hebu nawe malizia, kuna shida. Moja, mbili. Hujasema kwa nguvu. Moja, mbili. Moja, mbili. Moja, mbili, kuna shida. Moja, mbili, kuna tabu. Nakushukuru sana wewe ambaye umenisa takwimu za status ya lishe Tanzania kwa mwaka 2022. Haukuniambia jina lako, ulizituma tu. Ninakushukuru sana. Na mwingine akawa mwema sana, akanitumia ile map, ile ramani ya jinsi swala la lishe lilivyo la udumavu Tanzania. Ninawashukuruni sana, Mungu awabariki sana. Mmenisababisha nimekuwa very current, lakini ninachukua nafasi hiyo hiyo kabisa na kuileta kwenu muone jinsi ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya kazi isiyo ndogo katika kupambana na udumavu. Kwa sababu kuchukua hizi takwimu ni kazi kubwa sana inayotaka mamilioni na mabilioni ya fedha. Na kwa hiyo tusingeweza kujua kama kuna udumavu kama hizo tafiti zisingefanyika. Na pia tusingeweza kupiga kelele kama serikali yetu haijaipatia kipaumbele. Kwa hiyo kwa namna ya pekee ninakushukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia na kwa kutangulia mbele kupambana na udumavu. Sasa kama rais wetu yuko mbele, kwa nini wewe ukae nyuma? Na ikiwa anahakikisha kutuletea taarifa hizi na wataalamu wanaotusaidia kujua ni nini kinachopungua, kwa nini mwanao aingie kwenye takwimu za udumavu? Sasa niko na wageni, karibuni. Karibuni. Mbele yangu hapa niko na binti, nitamuuliza tu umri wake. Tafadhali wageukie kule. Umri wako ni miaka mingapi?
Na miaka 17.
Miaka 17. Je, ungejisikiaje ikiwa ungalifahamu kama future mbele huko miaka 20 ingefunguliwa kwako, ukajua kwamba ukila vizuri alafu ukaolewa ukapata mtoto, mtoto wako ndiye angekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa miaka hiyo, ungejisikiaje?
Ningejisikia vizuri sana.
Hebu mpelekee mama mtoto. Mama, hongera sana.
Asante.
Ungejisikiaje ikiwa ungelifahamu kwamba mtoto uliyembeba huyo huyo si mwingine, kwamba ukimtunza na ukimlisha vizuri na ukamfundisha maadili vizuri, huyo mtoto ndiye Kassim Majaliwa wa kesho, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ungejisikiaje?
Ningejisikia vizuri sana.
Sasa nendeni mkafanye hivyo hivyo, kwa sababu Mungu ameweka ukuu kwa kila mtu. Ameweka ukuu na ameweka muhuri wa mafanikio. Ameweka muhuri wa kila kilicho chema kwa kila mtoto ambaye anazaliwa. Ni wewe ushindwe mwenyewe. Mungu nawabariki sana. Sasa mtoto kashazaliwa, na kwa hiyo leo nataka tuzungumzie juu ya mtoto baada ya kuzaliwa na afya ya mama. Mtoto baada ya kuzaliwa na afya ya mama. Kama kawaida, hii kitu ngoja irekebishwe kidogo. Tunapomwongelea habari Huu ujauzito tumeshatoka huko, tunafikiria kwamba tayari mama mjamzito alipata folic acid. Hicho ni cha kwanza. Tuna assume kwamba mtoto alipata madini ya chuma. Tunafikiria kwamba mtoto alipata iodine. Tunafikiria kwamba mtoto alipata madini husika, protini zote na kila kitu mtoto alipata. Vitamin D mtoto alipata, amepata choline, amepata omega fatty acid, hizo zote amezipata. Kwa hiyo mtoto tayari ameshazaliwa, yuko na afya tele. Na sasa kwa sababu mtoto ameshazaliwa, tunaona kabisa kwamba katika zile siku 1000 za maisha ya mtoto, theluthi moja ya zile 1000 iliishia akiwa tumboni. Na sasa mtoto alipozaliwa, huyu mama anayenyonyesha hatakiwi kukaa karibu na pombe na sigara, hatakiwi kuzinusa, hatakiwi kuziangalia kwa macho. Mama hatakiwi kukaa na vilevi vyovyote. Mama yoyote anayenyonyesha, vilevi vyovyote, soda, energy drink, pombe, kahawa, chai, chokoleti, kitunguu swaumu, viungo vyovyote, kwa sababu vile vyote anavyokula vinakwenda kutengeneza maziwa ya mama. Na ukila kitunguu swaumu, maziwa ya mama yakikaakaa kama na zile harufu na testi mbaya, mtoto anaweza akakataa. Kwa hiyo hivyo usitumie. Mama anatakiwa aanze kliniki mara moja toka alivyojijua tu ni mjamzito. Kwa hiyo sasa wakati amejifungua, mama aendelee na kliniki yake kama kawaida na afuate maelekezo yote na ahudhurie zile kliniki na apate virutubishi vyote na apate chanjo zote, lakini aambatane. Ni vyema akiambatana na mumewe. Haleluya! Maana maelekezo mengine anaweza akaja huku akashindwa kujieleza vizuri, na baba akiwa simba, mama tayari anatetemeka, na akishindwa kujieleza vizuri yakasababisha asiweze kuchukua hatua husika. Kwa hiyo baba andamana na mama wakati anakwenda kwenye kliniki zote za ujauzito na wakati anakwenda kwenye kliniki sasa mtoto amezaliwa. Mtoto anapozaliwa awekwe kwenye nyonyo ya mama yake ndani ya dakika 5 za kwanza, na alivute tu hata kama haitoki. Ninajua wakati huo nyonyo inakuwa inauma, vumilia, umeshavumilia mingi, na avute tu. Kuna watu wengine wanakataa kumpatia mtoto maziwa ya kwanza, wanayakamua, wanayamwaga. Maziwa ya kwanza ndiyo maziwa husika ambayo mtoto anatakiwa kuyapata. Yale yanamjengea kinga mtoto, yanamjengea afya na yanamjengea ubongo wake katika hali hiyo. Na si hivyo tu, mtoto na anyonye miezi 6 ya kwanza pasipo kupewa maji wala kitu chochote. Maziwa ya mama yana maji ya kutosha, maziwa ya mama yana rutuba zote ambazo mtoto anataka. Lakini si hivyo tu, ziko chanjo ambazo mtoto anatakiwa kupata. Mama hakikisha mtoto anazipata zote, kwa sababu ni katika hizo, hata wewe ukiangalia huku, ukiangalia kwenye mikono yako utaona ulizichanjwa hizo, zitamsaidia mtoto katika maisha ya baadaye. Yako maelekezo kwa kina mama, na ni vizuri wakati huo aweze kula vitu vya moto na abanane na vyakula fulani vinavyomsaidia kutoa maziwa mengi. Vyakula hivyo miongoni mwa hivyo ni kama kweme, vyakula hivyo ni kama mbegu za maboga, vyakula hivyo ni kama fiwi, na pia anywe maji maji mengi, na katika kila supu ni vema akaweka na mboga za majani. Hii itamsaidia kuzuia constipation. Na ale vyakula kutoka kwenye makundi yote. Na wakati huo ni vizuri mama asiwe na stress, maana akiwa na stress atashindwa kunyonyesha vizuri. Sasa mimi nina shida na kina dada wa siku hizi ambao yeye anataka kupata mtoto atunze ndoa yake, lakini hataki kunyonyesha. Sasa mimi nikuulize kwamba wewe nikuite nani? Maana huna ugonjwa unaosababisha usinyonyeshe, huna ugonjwa lakini hutaki kunyonyesha. Sasa mbwa ananyonyesha, paka ananyonyesha, panya ananyonyesha, simba ananyonyesha, tembo ananyonyesha.
Wewe ni mnyama usiyetaka kunyonyesha. Sasa ninakuita nani? Maana nikikuita panya, panya ni zaidi kuliko wewe. Hauumwi, lakini hutaki kunyonyesha. Kwa nini? Kwa sababu ya urembo. Nini? Maziwa yangu yasianguke. Wewe hustahili hata kupata mtoto. Yaani wewe hata kupata mtoto si sawa. Na unajua wewe ni mkatili, hata ni mnyama ni sawa kwako. Na wewe unajua umeshika malaika wa Bwana, umeshika zawadi kutoka kwa Bwana, lakini hauitambui kwamba ni zawadi, ni kitu so precious kuliko hata maziwa yako. Na kwamba Mungu alikufanya mwanamke, sehemu ya muhimu aliyoifanya kwako ni kumnyonyesha huyo mtoto. Unapokataa wakati umebeba chakula cha mtoto, wewe unakuwa ni katili na sio sawa. Lakini kuna kitu kingine, wakati mwingine ni kwa sababu hawa mabinti wameachwa sana peke yao. Ameolewa, ameondoka na kabinti kakazi. Kabinti kakazi ndiko kanakomsaidia shughuli zake na mtoto. Huyu mama ana kazi na mume ana kazi. Nyumbani kwake hamtaki mama mzazi, hamtaki shangazi, wala hamtaki mama mkwe. Mchoyo mkubwa wewe. Lakini unataka ukae na kasichana kakazi unako ka control, ambako utakafinya masikio. Sasa sikiliza, unakafinya masikio nyumbani, wewe ukiondoka kanachukua maziwa ya mwanao yote anakunywa. Lakini sio hivyo tu, pia hatujui kukaa na watoto wa watu vizuri. Unatunza simu yako vizuri na laptop vizuri, mtu asiguse, lakini unaachia mtoto wako aguswe, achezewe. Huyu mtoto uliyemwachia mtoto naye ni mtoto, ametoka kijijini, hana maelezi yoyote, hana elimu yoyote ya kusababisha akae na huyu princess, akae na huyu prince, akae na huyu mtoto ambaye Mungu amempa ukuu. Sasa wewe, zamani shangazi angekaa pale na mama mkwe akakaa pale na mama mzazi akakaa pale. Huyu anakusaidia kushika mtoto, huyu anakusaidia wewe ule wakupikie ule, huyu anakusaidia kukusimamia ili uhakikishe pia unapumzika maziwa yatoke. Ukimnyonyesha mtoto akwambia mtoto anashikwa hivi, wewe shika mtoto hivi vizuri. Alafu ukiwa unaongea na simu huku akwambia wewe usiongee na simu huku unanyonyesha. Angalau unakuwa na mtu anayekukanya, anayekuelekeza. Sasa kizazi cha sasa hakitaki kukanywa, ikaidi, kichoyo. Wewe ingekuwa sio mama mkwe, wewe ungempata mwanaume? Wewe ingetakiwa saa zote uiname umlambe mama mkwe, umwambie mama, wewe mpenda huyu mwanaume wewe, mama nitafanya chochote, yaani kwa huyu mama asante. Wewe unafaa sema mama mkwe sitaki aje kwangu. Wewe unasema mume namtaka lakini mama mkwe simtaki. Wewe hata uone aibu? Yeye alesota akamnyonyesha huyo, ukamuona ukampenda. Kazana na wewe ushike wa kwako unyonyeshe. Kazana na wewe ushike wa kwako usimamie. Na mimi ukiniuliza vizuri, nitasema mama na abanane na mtoto wake mpaka angalau afike miaka 5. Ndiyo una kazi, wewe ni lawyer, lakini ya kwanza ya msingi ni mwanao. Nasikiliza, wewe utakuwa chochote kingine katika maisha haya. Utakuwa na shughuli zako zote na kazi zako zote ulizosomea na ulizosomeshwa na ulizojifunza, lakini ya kwanza ya msingi uliopewa ni huyu mtoto, naye aione kesho yake kama wewe ulivyonyonyeshwa ukatunzwa, uione kesho yako. Ukipungua katika hiyo, wewe umepungua kibinadamu na umepungua kimnyama. Kuku ana mtoto wake, ku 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 ku, mabaya yako hapo, ku ku ku. Shida ikija, unamkuta kuku huyu anayetembea anapururika mpaka anakutana na mwewe angani. Wewe kwani usibanane na mtoto wako? Simba anakuwa mkali kweli akiwa na mwanae. Wanyama wote wanageuka wanakuwa vitu vya ajabu. Kwa nini na wewe usiwe hivyo ukalinda watoto wako wakakiona kizazi baadaye ukapumzika, umeshakuwa bibi sasa kama mimi, ukatulia sasa, ukaona watoto wa watoto wako. Huyu ni injinia, hey, huyu ni mwalimu, huyu ni kiongozi wa dini, huyu ni politician, huyu ndiye rais. Wewe unafikiri hawa watu wanapotuona tulivyo hivi wanakaa wanasema Mungu nakushukuru, angalau nimejua sababu ya wewe uliomleta huyu duniani. Kwa nini na wewe usiishi ukaiona hivyo? Kwa nini uzubae na uwe mvivu na uwe katili, alafu mtoto wako anaingia kwenye takwimu za udumavu? Hilo. Sasa sikiliza, Kwa miezi 6 hiyo umemnyonyesha mtoto na mtoto hapati vyakula vingine vyovyote, na wewe kazana na matunda, na wewe kazana na mboga, kazana na kula vyakula kutoka kwenye makundi yote, maana vyakula unavyokula tayari vinatengeneza maziwa, maziwa yako yaende yakafanye hivyo. Sikiliza, chukua hatua kwa haraka, na hizi unaweza tu ukazichukua ikiwa uko na mtoto wako. Angalia, fuatilia kwa karibu. Moja, maelekezo ya daktari yote uliopewa, maelekezo ya kliniki yote yafuatilie kwa karibu. Hilo ni la kwanza. Lakini fuatilia afya ya mwanao, fuatilia uchangamfu wake, fuatilia kwa karibu, angalia urefu, uzito, angalia uzito, urefu, uzito, angalia na umri. Hivi vitu vina uwiano. Mtoto leo hajalala vizuri, mtoto leo analialia, mtoto anatapika tapika, mtoto leo hana raha. Hilo linaweza likaonwa na mtu mzima au na mama uliyemzaa mtoto wako. Sasa ukiwa haupo, maana umekatia kachanga. Kuna mwingine mahali kengine nikaona kabinti kanaona wewe unanibabaisha babaisha hapa, kanachukua ile kajuisi kanachanganya na kapombe kidogo, kanamwagia mtoto huko ndani, alafu eti mtoto ameshindaje leo? Amelala fofo, yani milo yote hajala, katoto kako zi, lakini kanapungua uzito. Mama, ukilea mtoto wako vizuri utasaidia kuyatambua mambo mengi mapema. Fuatilia makuzi ya mtoto wako vizuri, angalia ukubwa wa kichwa na mwili, je, vinawiana? Maana haya mambo kama kuna shida utaitambua mapema. Usipuuze kitu chochote, usipuuze joto, usipuuze kushindwa kula, usipuuze anapolialia, usipuuze anaposhindwa kulala. Sikiliza, vyote hivyo ni jumbe maalum kwako wewe unayekaa na mtoto. Lakini pia jamii yote ihusike. Kwa nini mnamwacha haka kabinti kako hapa Morogoro mjini kanalea mtoto mwenyewe? Mnajua kamejifungua. Kwa nini msibebane mkakaa hapo? Hata kama akiwatimua, si mhamie hapo. Hamieni hapo ili mumsaidie. Jamii yote ihusike kumsaidia huyu mama anapolea mtoto. Makuzi ya mtoto yahusishe jamii nzima. Sikiliza, kila mtoto ana destiny aliyopewa na Mwenyezi Mungu, lakini akipewa uangalizi mzuri utakuta ataifikia hiyo kesho. Hawa ndio viongozi wetu wa kesho, hawa ndio marais wetu wa kesho, hawa ndio madaktari, ndio mainjinia, hawa ndio walimu, ndio viongozi wa dini, hawa ndio wabunge, mawaziri, hawa ndio mamaneja, hawa ndio ambao future imewekwa kwao. Mkisikia kuna Tanzania ya kesho, imewekwa kwenye hawa ambao wako tumboni. Lazima tuwaangalie ili tuhakikishe kwamba kila mtu anahusika. Ngoja nikuulize swali moja. Hivi kwa mfano, ungalifunuliwa kwako kama Mariam alivyofunuliwa kwamba ndani mwako mfalme wa ulimwengu amewekwa, na wewe ikafunuliwa kwamba ndani mwako rais wa dunia hii amewekwa, ndani mwako injinia hivi jamani, si kila mtu kwenye familia angejipendekeza? Kila mtu angepeleka zawadi, kila mtu angepeleka hiki, kila mtu angekaa. Na mimi nataka tu anitaje nilimbeba mgongoni, na mimi nipigelee picha, maana huyu kesho mimi nitakuwa bibi. Kila mtu angejipendekeza. Jipendekeze kwa kila mtoto, ukawe mwema kwa kila mtoto, kwa sababu future yake ni kubwa. Kila mtoto ukimtunza vizuri, ukamlea vizuri, ukampa maadili ya pasayo, ukajua ni nini anachokitazama. Watoto wengine mnapokuwa hampo, anakaa anakelishwa pale, anaketishwa kwenye television huku analishwa, anaona madudu yote, anaona uchafu wote, anaona viuno vyote, viuno vinakatwa yuko pale, mabusu yote yanakatwa yako pale, matelevisheni mengine tayari yana hayo madudu ya jinsia anaona. We ukija mtoto kalala, ukitoka mtoto kalala, utajuaje haya mambo? Jihusishe. Mtoto ni wa kwako, anabeba jina lako, lakini kwa huyo mtoto utaulizwa. Lakini pia na sisi tunaitaka Tanzania iliyo bora, ambapo udumavu haupo. Tanzania bila udumavu inawezekana. Sikiliza ngoja nikwambie, kwa sababu yote yameshafanyika kupambana na udumavu, lakini kimoja tu hakitafanyika kwako. Hakuna rais wala kiongozi wala mtafiti atakayekuja achukue kijiko amlishe mtoto wako, au achukue kijiko akulishe wewe mama mjamzito. Sikiliza, chukua hatua, jihudumie, na unaweza.
Mimi ninashughulika na hili, na wewe kwa nini usishughulike nalo? Mungu atubariki.